Everything else can.
Bwana atukuzwe. Msikilizaji wangu na mtazamaji, na kusalimia kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Pastor John Ngugi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ametupatia tukaweza kusikia neno la Bwana, na najua kwamba Bwana atatubariki. Maana Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Bwana. Hivyo ungana pamoja nami kwa dakika hizi chache tusikie neno la Bwana ambalo litatufanya tuishi katika jina la Yesu. Karibu sana. Nataka nisome neno ambalo pengine si geni kwetu katika kitabu cha Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, ambaye Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako hunifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya hili neno ambalo ni mkate wa uzima. Ninakushukuru kwa sababu utanena na mtazamaji wangu akiwa hapo nyumbani, na Mungu najua ya kwamba utalete tumaini katika wale ambao walikuwa wameondokewa na tumaini. Na kusihi ya kwamba zungumza nasi na Bwana, neno hili lipate nafasi katika mioyo yetu ili likaweza kutubadilisha. Kwa jina la Yesu ninaomba hata ninaamini. Amen. Msikilizaji wangu, ninakushukuru tena kwa sababu ya kuwa hapo ili kunisikiliza, na ninajua ya kwamba Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Neno la Bwana limesema ya kwamba mwandishi wa Zaburi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, na siku ya leo nataka kukaribisha katika ibada hii ambaye Bwana ni mchungaji wangu. Wakati huu ambao kuna wasiwasi mwingi, wakati huu ambao watu wanashangaa tufanye nini, tuende wapi, lakini nataka nikwambie ya kwamba Bwana ananiahidi ya kwamba yeye ndiye mchungaji wangu, nami sitaogopa. Lakini ningependa kusema na wewe kuhusu mstari wa 4, anasema naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Na nashukuru maana kuna neno moja ambalo Biblia inasema ya kwamba nijapopita, na kila mmoja wetu tunajua ya kwamba hali ambayo tuko ndani yake sasa hivi, nataka kumtia mtu moyo ya kwamba tunapitia. Hii ni hali tu ambayo tunaipitia, na maandiko yanasema ya kwamba nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti sitaogopa, maana Bwana ndiye gongo langu na fimbo yangu. Na ananiahidi katika mstari wa 6, kwa hakika wema na fadhili zitanifata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Kwa hivyo wapendwa, nataka niseme na wewe siku ya leo kuhusu mwandishi wa Zaburi alipoandika ya kwamba nijapopita, maana kila mtu tunajua ya kwamba katika jangwa hatuko pale kukaa, katika ghadhabu hii hatuko hapa kukaa. Nina imani ya kwamba tunapita tu kama taifa, tunapita tu kama ulimwengu mzima. Kwa hivyo ugonjwa huu hauko hapa kukaa. Mateso haya, kujifungia huko kwa nyumba, kuzuiliwa kwenda kanisani ni kwa muda tu, maana mwandishi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Na ni kwa nini mwandishi wa Zaburi akaandika mambo haya? Kwa sababu Daudi alipokuwa anapigana na adui yake Goliath, maandiko inasema ya kwamba ulikuwa ni wakati wa jioni, Wakati ndugu zake walijaribu kung'ang'ana na Mfilisti huyu, lakini haikuwezekana. Na Biblia inasema ya kwamba akajitabiria ya kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa sababu mpendwa, ukiangalia wakati wa jioni kivuli chako huwa kinakuwa ni kikubwa. Na pengine wakati huo Daudi akaona ya kwamba kivuli chake kitakuwa cha Goliathi, ingawaje ni kikubwa, lakini kivuli hakiwezi kuniua. Hata kama upanga wa Goliathi ulikuwa ni mkubwa kupitia kivuli, lakini haungeweza kumuua Daudi. Hivyo akasema nijapopita katika bonde la uvuli. Kila kitu tunapopitia sasa, wapendwa, ni kivuli. Kwa hivyo nataka usife moyo, amini Mungu. Ujapopita, sio kukaa na sio kulala, tunapita. Jambo hili la coronavirus ni kupita, linapita. Na kwa hakika wema na fadhili za Bwana zitakuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako, nalibariki na nabariki msikilizaji wangu, ya kwamba siku ya leo tunapita tu katika bonde hili, hatuko hapa kukaa. Janga hili limetufikia, ni la muda kitambo kidogo tu, lakini litatuondokea. Na ninashukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Tunapita tu, hatuko hapa katika bonde hili kulala. Pale katika bonde hatuketi, pale katika bonde hatulali, tunapita tu. Na ninajua ya kwamba jambo hili la muda kitambo, na Bwana tutatokea tukiwa washindi pamoja na wewe Kristo. Katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, naomba na hata kuamini. Msikilizaji wangu, Bwana akubariki na uwe na siku njema yenye baraka za Bwana katika jina la Yesu. Amen.
You.